Austin Odhiambo kwa Boniface Muchiri. Brian Musa ameupitisha kwa Sakari, inaikwa cross nzuri, nafasi wanaandika goli la kuongoza Kenya kupitia Boniface Muchiri, yule ambaye alitengeneza goli katika mechi dhidi ya Burkina Faso, askari wa jeshi la wananchi wa Kenya na nyota wa Ulinzi Stars ya ligi kuu nchini Kenya. Boniface Muchiri anawaduaza Tanzania Bara kwa mara nyingine tena. Tanzania Bara katika mchezo wa pili wanaruhusu goli kipindi cha pili kama walivyofanya dhidi ya Zanzibar. Angalia krosi ya Daniel Sakar, angalia kichwa kilichopigwa na Boniface Muchiri, mpira ukarejea tena kwake na kumfanya arekebishe makosa. Ujinga ni wakati wa kwenda, kurudi huwa njia, unajua. Ndicho alichokifanya Boniface Muchiri. Mpira wa kwanza walicheza walinzi, mpira wa pili ukajaa nyavuni. Daniel Sakar, inapigwa pasi ya kupenyezwa lakini inakataliwa, wanachelewa, lakini ananyaka mlinda mlango unamtoka na wanaandika bao la pili Kenya. Uzembe unaogharimu Tanzania Bara. Makosa mengine ya kiulinzi ambayo yanagharimu Tanzania Bara, wanaruhusu goli la pili. Edson Katanga atakuwa na mzigo wa lawama, hajui ni kwa namna gani anajilaumu yeye na mlinda mlango wake Metacha Mnata. Ni kwamba ni warm up wanaoifanya Kenya kuelekea michuano ya CHAN. Edson Katanga dhamira yake ilikuwa ni kumrejeshea mlinda mlango ambaye aliteleza Metacha Mnata. Kufa kufaana, ikatimia methali hiyo. Makosa ambayo wanayofanya walinzi wa Tanzania Bara yanamnufaisha Ryan Ogam na kuandika goli lake la kwanza katika mashindano haya. Top scorer wa ligi ya Kenya Ryan Ogam, magoli 13 katika ligi ya Kenya,